بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، باب الوصايا. الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد katika kitabu chake hiki Umdatul Ahkam min kalami khairil anam mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan, ametuwekea mlango wa nyasia au wasia. Alwasaya ni wingi wa neno wasiya, nao ni mkataba anaoandika mtu kwa jambo kubwa au jambo muhimu. Kwa hiyo wasia uko katika wizani wa fi'liya, kwa maana ya maf'ula, na jambo hili lina asli katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema al-Maula jalla wa ala katika suratul Baqara, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayra alwasiyatu lilwalidayn walaqrabin bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin faman baddalahu ba'dama sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un 'alim. Mmefaradhishiwa juu yenu, mmewajibishiwa pindi yatakapomuhudhuria mmoja wenu mauti, in taraka khairan, akiacha mali, taraka khairan, akiacha mali, amefaradhishiwa au ameamrishwa alwasiyatu, kuandika wasia. Wasia huo kwa ajili ya nani? Lilwalidain, kwa ajili ya wazazi, walaqrabina, na ndugu, bilma'ruf, kwa vile inavyofahamika kuwa ni wema, haqqan, hali ya kuwa ni haki yenye kuthibiti, ala almuttaqin, juu ya wenye kumcha Allah. Faman baddala, basi yoyote atakayebadilisha, baada ma sami'ahu, baada ya kuwa amesikia huo wasia na amesikia hayo maneno, fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, basi hakika si vingine madhambi yake yako kwa wale ambao wamebadilisha. Inna Allaha sami'un alim, hakika Allah ni mwenye kusikia mno, mjuzi mno, subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la wasia limewekwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lipo na limekuja vile vile jambo hili katika sunna, yani ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na miongoni mwa hadithi hizo ni hizi ambazo tutasoma leo. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya kwanza, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Ma haqqu mri'in muslimin, si haki ya mtu Muislamu, si haki kwa mtu au ya mtu Muislamu, lahu shay'un, ana kitu ambacho yusi fi, atahusia ndani yake, anataka kuhusia ndani yake, yabitu lailatain, akalala usiku mbili, illa wa wasiyatuhu maktuban indah, isipokuwa wasia wake ni wenye kuandikwa kwake. Si haki kwa mtu Muislamu ana yeye jambo la kuhusia, jambo anataka kulihusia, kisha akalala usiku mbili asihusie, atakiwa ahusie. Yabitu lailatain, akalala usiku mbili, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, isipokuwa wasia wake ni wenye kuandikwa kwake. Zada Muslimun, ameleta ziada al-Imamu Muslim rahimahullah. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ma marrat alayya layla, haujawahi kunipitia mimi usiku. Ma marrat alayya laylatun, haujawahi kunipitia mimi usiku. Mundhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu dhalik, tangu nilipomsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anayasema maneno hayo, illa wa indi wasiyati, isipokuwa uko kwangu mimi wasia wangu. Ibn Umar anasema ma marrat alayya laylatun, haukupita kwangu mimi usiku wowote. Mundu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika, tangu nilipomsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anayasema maneno hayo, illa wa indi wasiyati, isipokuwa kuna mbele zangu mimi wasia wangu. Hadithi hii inatuelezea kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyosimama katika misingi ya kuchunga mambo na kuchukua tahadhari katika mambo makubwa ambayo mtu atakiwa ayachunge. Ni pale anapokuwa ana jambo kubwa la maana linalomhusu yeye au linalohusu familia yake au mujtamaa kwa ujumla, na linahitaji uangalizi au usimamizi au ubainifu, na lau kama yeye hatatoa muongozo au ubainifu wote katika jambo hilo, basi watu watatatizika katika jambo lao baada ya yeye kufariki. Watu wengi wanaondoka tu ulimwenguni na huku nyuma wameacha utata na ugomvi mkubwa, kwa sababu yale waliokuwa wakiyasimamia hawakuyatolea muongozo. Maana kuna baadhi ya watu wanaona kwamba yeye kuandika maelekezo kwamba jamani, mimi nikifa kuna jambo kadha wa kadha wa kadha, jambo hili utaratibu wake uko hivi na lile liko kadha, hii ni haki yangu, hii ni haki ya fulani. Aona kwamba akiandika hivyo kama vile ajichimbia kaburi mapema. Nini bwana, kama kujitafutia, naweza kazungumza hivyo alafu nikafa kweli. Aogopa kwamba akitoa muongozo basi atakufa kweli. Kwa hiyo haweki muongozo wowote, wacha tuishi tu hivyo hivyo mpaka itakapofika wakati sasa, kama vile kufa ajipangia yeye kwamba kuna siku akitaka hiyo atakufa. Sasa mambo hayendi namna hiyo. Maadamu wewe una jambo kubwa, imma lako wewe binafsi, jambo ambalo litaleta utata kwenye familia yako au katika mujtama, jambo linahitaji muongozo, basi ni haki na ni wajibu juu yako kutoa muongozo huo, hasa unapojua kwamba waliokuzunguka ni watu wa aina gani. Toa, andika wasia, weka wasia wako madhubuti, kuanzia Kushughulikiwa mazishi yako mpaka kwenda kuzikwa wewe, kutiwa kwenye kabri, na mali na kila kitu na uongozi na vitu ulivyoviacha nyuma. Weka muongozo. Huu ndio utaratibu wa sawa sawa, ndio Uislamu ulivyotufundisha. Kwa mfano, wajua kwamba mimi jamaa zangu watafanya jambo fulani, mimi nikifa watafanya kitu fulani, watafanya mambo ya mila hawa ambayo si katika Uislamu, na sisi tuwezekana kwa mila ya Kiislamu. Ndio maana mtu anapoweka katika lahad, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha yule anemlaza maiti aseme bismillahi wa ala millati rasulillah, kwa sababu sisi tunazikana kwa mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Uislamu. Sasa watu wanaweza kuleta mila zao wakaweka mambo yao, basi weka muongozo, mimi sitaki jambo fulani, mimi sitaki jambo fulani, mimi sitaki jambo fulani, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Sasa faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna, atakayebadilisha baada ya kuwa ameusikia huo wasia, basi madhambi yako kwa wale waliobadilisha, madhambi yake yako kwa yule aliyebadilisha wasia, atapata dhambi. Lakini lau kwamba wewe wajua kwamba hali yako hali itakapokuwa si shwari na kuna mambo fulani ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala au kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam yatafanyika, wewe hukutoa mwongozo wote, watu wakifanya na wewe kama vile umeshirikiana nao, kwa sababu kukataza. Hili ni jambo la kwanza. Hivyo hivyo katika mambo ya mali na usimamizi, kama watoto atasimamiwa fulani, jambo hili litasimamiwa hivi, toa mwongozo. Faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Watu wanaweza kukiuka wasia, bwana huko shakufa, ni mtu wetu, tutafanya tunavyotaka sisi, huyu ni mwenetu sisi, wakafanya wanavyotaka wao kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatumia mabavu, madhambi yatarudi kwao. Umefahamu? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa katika jambo la wasia. Ndio maana si haki ya mtu Muislamu ana jambo kubwa la kuhusia alafu analala siku mbili, usiku mbili, isipokuwa awe mtu huyu wasia wake ameuandika yuko nao. Ndio maana Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma katika kuifanyia kazi hadithi anasema haijawahi kupita hata usiku mmoja tangu nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akizungumza maneno hayo, isipokuwa mimi wasia wangu ninao, isipokuwa wasia wangu mimi ninao. Kwa hiyo si kujiandikia au kujichimbia kaburi kama wanavyodhani baadhi ya watu. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kufanya haraka na kupupia kuandika wasia. Kadhalika hadithi hii watakiwa wasia uandikwe na uhifadhiwe, na kwa sasa inawezekana wakaikuwa mashahidi, ushahidi hasa wa kiserikali au wa kisheria, kwenda kwa wanasheria wakaandikisha kila kitu, kwa wafanya mashuhuda baadhi ya jamaa zako katika wasia huo, wakatia saini zao. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakikana. Na as-salaf radhiallahu ta'ala anhum wao walikuwa wana haraka na pupa katika kutekeleza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi ni Abdullah ibn Umar radhiallahu anhum. Hadithi nyingine, an Abi Sa'id an Sa'd ibn Abi Waqqas an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu amesema, jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauduni, alinijia mimi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa ananiamkia, kuja kuniamkua mimi, kumtembelea, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yauduni, alinijia mimi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa ananiamkia au ananitembelea.
Ananifanyia ziara katika hali ya maradhi. Ama hajjati alwadaa, katika mwaka wa hija ya wadaa, hija ya kuaga. Ama hajjati alwadaa, katika mwaka wa hija ya kuaga, ile hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh bin Uthaymeen anasema alikuwa umri wake wakati huu ni miaka 77, Saad bin Abi Waqqas. Min waja'in ishtadda bi, kwa sababu ya maradhi yaliyozidi kwangu, kwa sababu ya maradhi yaliyozidi kwangu. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mtume wa Allah, qad balagha bi min alwaja'i ma tara, imefikia kwangu mimi katika maradhi kiasi unachokiona. Wakati huo watu wamekwenda Makka kwa ajili ya haji, na yeye Saad bin Abi Waqqas amekwenda Makka akiambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine kwa ajili ya haji. Watu katika haji, akaumwa Saad Makka, maradhi makali kabisa, homa kali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumsalimia, amwambia Rasulullah, qad balagha bi min alwaja'i ma tara, imefikia kwangu mimi katika maradhi kiasi unachokiona. Wa ana dhu malin, na mimi na hali ya kuwa mimi ni mwenye mali nyingi. Katika riwaya ya Bukhari imekuja inna li malan kathira, hakika nina mimi mali nyingi. Saad alikuwa tajiri na mali nyingi. Sasa sema wa ana dhu malin, na hali ya kuwa mimi ni mwenye mali nyingi. Wala yarithuni illa ibnatun, na hanirithi mimi isipokuwa binti yangu mmoja tu, na binti mmoja tu. Wakati huo ana binti yake mmoja tu. Sasa ona na binti mmoja, mali nyingi. Asema afa atasaddaqu bi thuluthai mali, je, nitoe sadaka theluthi mbili ya mali yangu? Kwa maana kwamba mali yangu niipige mafungu matatu, niigawe kwenye mafungu matatu, haya mawili niyatoe sadaka, nimwachie huyu binti yangu fungu moja tu. Qala la, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, usitoe theluthi mbili ya mali. Qultu fashatru ya Rasulullah, nikamwambia basi nusu, ewe Mtume wa Allah, nitoe nusu. Qala la, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana. Qultu fathuluthu, nikasema basi thuluthi, thuluthi ya mali. Qala athuluthu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya basi thuluth. Hapa pana wajihi tatu, inajuzu wajihi kusoma athuluthi. Qultu athuluthi, kwa maana atasaddaqu bithuluthi, basi nitoe sadaka kwa thuluth, au athulutha kwa takdiri ukhriju thulutha, nitatoa thuluth. Kadhalika inajuzu kwa rafu athuluthu, yani akisema athulutha ay akhriji thulutha, fahamu. Na ikisema athuluth ay tasaddaq bithuluthi, na ikisemwa athuluthu ay athuluthu jaizun, thuluth ni yenye kujuzu, nafaa. Wa thuluthu kathirun, na thuluth ni nyingi, hata hiyo thuluth ni nyingi. Ukaigawa mali yako mafungu matatu, ukatoa fungu moja katika mafungu hayo matatu, pia ni nyingi, lakini toa thuluth. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Saad bin Abi Waqqas, innaka antadhara warathataka aghniya, hakika wewe Kuwaacha warithi wako kuwa ni matajiri, khairun, ni bora, bora zaidi, min an tadharahum alatan, kuliko kuwaacha wao kuwa ni mafakiri, yatakaffafuna nnasa, wanaombaomba watu. Kuwaacha watu wako hali ya kuwa ni wakwasi, wenye kujikwasia, wamejitosheleza, khairun, ni bora, min an tadharahum alatan, kuliko kuwaacha wao kuwa ni mafakiri. Ala ni jamu ya ail wa huwa alfaqir. Yatakaffafuna nnasa, wanawaombaomba watu. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na hakika wewe hutaitoa posho yoyote, matumizi yoyote, tabtaghi biha wajha Allahi, unataka kwa nafaka hiyo, kwa posho hiyo, wajhi wa Allah, illa ujirta biha, isipokuwa utalipwa kwa nafaka hiyo. Kuna watu wanaona kwamba sadaka ni kutoa kumpa mtu mwingine mbali ndio itakuwa sadaka, labda kumpa ahali yake na watoto wake kuwalisha vizuri, aona kwamba hii atoa tu. La, hadithi tunazozisoma zinatuonyesha kwamba hata kile unachokiweka katika kinywa cha ahali yako, yani kile unachomlisha mke wako na watoto wako, pia ni sadaka, pia ni sadaka. Bali kumpa ndugu ni sadaqatun wasila, ni sadaka na ni kuunga udugu. Kwa hiyo kuwaacha watu wako wewe huku nyuma wamejitosheleza, hawawaombi watu, ni bora kuliko kuwacha mafakiri wanaombaomba, na hali ya kuwa wewe Allah alikupa mali. Khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na hakika wewe hutatoa posho yoyote, tabtaghi biha, ukakusudia ukataka kwa posho hiyo, wajha Allahi, wajhi wa Allah, illa ujirta biha, isipokuwa utalipwa. Hadithi hii ikaendelea akasema, hatta ma taj'alu fi fi imra'atik, mpaka kile unachokiweka katika mdomo au katika kinywa cha mke wako. Qal, anasema Saadi, faqultu ya Rasulullah ukhallafu ba'di ashabi, ukhallafu ba'da ashabi, nabakishwa nyuma mimi baada ya kuondoka wenzangu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza maneno haya kuonyesha kwamba yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wakati Saadi anaumwa, aona kwamba atakufa pale, lakini kuumwa sio kufa. Akitazama umri na akitazama maradhi alionayo akaona hii ndio safari sasa. Na binti aliyenaye ni mmoja tu, akataka kuitoa mali yake yote abakishe thuluth, amwachie huyu binti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa mwongozo mzuri kabisa. Inasemekana kwamba aliishi huyu bwana, baada yake akawacha karibu watoto wa kiume 10 na watoto wa kike 12. Alipokufa sasa, wakati wake wa kufa huko mbeleni, huko nyuma akawa amebakisha watoto takriban 22, wa kiume 10, wa kike 12, na umri huo, lakini wakati ule alikuwa na binti tu. Kwa hiyo kuumwa sio kufa, bali ni katika vitu vya katika munabbihat, na hasa unapokuwa umri umesogea, vitu vya kutahadharisha kwa uchukue tahadhari tu kwamba yawezekana. Lakini kam min sahihin mata bighairi illa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Mmoja katika shuara wa shairi asema hivi, wa kam min sahihin mata bighairi illa, ni wazima wangapi wamekufa pasi na maradhi. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr, na ni wagonjwa wangapi wameishi wakati mrefu katika zama, au mtu Miaka 10, 15, 20 aumwa tu yuko ndani, watu wafa tu, yeye yupo. Alitoa taarifa fulani kafa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fulani kafa, watu waisha, yeye yupo aumwa. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Kwa hiyo angeitoa mali yake yote ingekuwaje? Lakini nyuma akaacha watoto takriban 22. Sasa anasikitika, amwambia ya Rasulullah, ukhallafu baada ashabi, ninabakishwa nyuma baada ya kuondoka wenzangu, mimi nabaki Maka. Mimi hapa Maka nilipakimbia, nilipahama mimi hapa, kenda Madina nikakufuata wewe ya Rasulullah. Sasa watu watafanya haji hapa, wataondoka, watarudi zao Madina, mimi nitabaki hapa ya Rasulullah. Anasikitika. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tukhallafa, hakika wewe hutabakishwa nyuma. Fata'amala amalan, kisha ukatenda amali yoyote, tabtaghi bihi wajha Allahi, unatafuta unataka kwa amali hiyo wajhi wa Allah, illa zdatta bihi darajatan wa rif'atan, isipokuwa utazidi kwa amali hiyo daraja na utukufu. Kule kubaki kwako hapa ukatenda amali yoyote ukaifanya kwa ikhlas, basi kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kuzidishiwa daraja na utukufu. Walaallaka, na huenda wewe antukhallafa, ukabakishwa nyuma, hatta yantafia bika aqwamu, mpaka wakanufaika kwa sababu yako wewe watu Waislamu yani. Hatta yantafia bika aqwamu, mpaka wakanufaika kwa sababu yako wewe watu. Wayudharra bika akharun, na wakadhuriwa kwa sababu yako wewe watu wengine, nabaki wengine watadhurika. Walmuradu bihim alkuffar. Kisha Mtume sala salam akaomba dua akasema, Allahumma amdhi li ashabi hijratahum, ewe Allah itimize, kwa maana ipitishe, itimize kwa masahaba zangu hijra yao. Wao wamefanya hijra, wametoka Makka wamekwenda Madina. Sasa ikitokea jambo lolote, mfano kama huyu karudi Makka, ameugua huku akafia huku, mpe zile thawabu za mtu aliyefanya hijra. Amdhi li ashabi hijratahum, watimizie, timiza kwa masahaba zangu hijra yao. Wala taruddahum ala aqabihim, wala usiwarudishe wao nyuma ya visigino vyao. Lakini albaisu Sa'd ibn Khawla, lakini mwenye kuhitaji, muhitaji, kwa sababu albais maana yake alfaqir, muhitaji mwenye kukata tamaa ni Sa'd bin Khawla. Yarthi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamsikitikia yeye mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, amata bimakkata, kwa vile alikufa Makka. Sa'd bin Khawla al-Qurashi al-Amiri alishuhudia vita vya Badr, amefariki katika hajjatul wadaa Makka. Sa'd bin Khawla, lakini sio Sa'd huyu bin Abi Waqqas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yarthi lahu, anamsikitikia, anamhuzunikia kwa sababu amekufia Makka, na hali ya kuwa alihama hiyo Makka. Nafahamu hiyo, fahamika hadithi ina maelezo mengi, lakini tushajaribu kuyataja baadhi yake. Hii inaonyesha tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hadi yake alikuwa sallallahu alaihi wasallam na ukamilifu wa tabia zake tukufu ni kuwatembelea masahaba zake na jamaa zake wale wanapokuwa wanaumwa, iko safarini au akiwa yuko mjini. Saad bin Abi Waqqas aliumwa sana, ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasab. Wa awwalu man rama sahman fi sabilillah, na ndiye mtu wa kwanza aliyepiga mshale katika sabilillah. Tuliwe kuelezea habari zake, ni mtu alipewa shabaha mishale 100 kwa watu 100, atawapiga wote. Chukua mshale mmoja akipiga hakosi. Saad bin Abi Waqqas rahimahu radhiyallahu ta'ala anhu aliumwa sana mpaka akakurubia kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamsalimia Saadi, akaeleza Malalamiko yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ana mali nyingi na hali yake kama hivyo inavyoonekana, na huku nyuma hakuacha watoto ila binti yake mmoja tu. Sasa ataka fatwa na ushauri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, azitoe mali zake zote abakishe thuluthi tu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mwongozo mzuri kwamba asitoe mali zake zote, basi angalau thuluth atoe, abakishe hizo nyingine. Alhasil kwamba hali ilikuwa namna hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamliwaza Saad, na Saadi aliishi baada ya hapo kwa muda mrefu. Wa rahmatullahi ta'ala alayhi wa radiyallahu anhu. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu amesema, radiyallahu anhuma amesema, law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rub'i, lau watu watagura au watapunguza kutoka kwenye theluthi moja kwenda kwenye rubu, kwenda kwenye robo. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ath-thuluthu wath-thuluthu kathir, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema thuluth ni jaiz, thuluth ni nyingi. Sasa nasaha za Ibn Abbas anasema mnapoandika wasia, kama utaka kuigawa mali yako basi usitoe thuluthi, angalau uende kwenye robo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thuluthi ni nyingi. Na sadaka nzuri usisubiri pale wataka kufa, wakurubia kufa ndo uanze kutoa wasia, mimi nitafanya hivi kitu fulani apewe fulani. Toa wa anta sahihun shahihun, toa, weka wakfu, na hali ya kuwa wewe ni mzima, tena una uchoyo wa mali, una ubakhili, waogopa ubakhili, umepata na una nguvu zako, toa kwamba mali hii, ardhi hii inaitoa wakfu. Usisubiri sasa kwenye kitanda cha mauti, hata uwezi kugeuka mpaka ugeuzwe, unasema shamba fulani wakfu, nyumba fulani wakfu, unaweza kutoa. Sasa wewe unaonekana ushakata tamaa, utake hawa watu wako wapate. Na ndio maana sheria ikasema thuluth ya mali, tutafanya tathmini mali yote isizidi thuluth, ikizidi zaidi ya hapo ambapo hapana. Mwingine anaweza kutoa mali yote, mwingine anataka kutoa nusu, ambapo hapana, usitoe hivyo, kuna warithi wana haki yao. Sasa wewe usikimbie mirathi, bali kuna wengine ikifika wakati huo sasa atakakaribia kufa ndo atoa talaka kwa mke, pia nimekuacha, ili mke wake asimrithi. Sheria ambayo hapana. Kama kuna amarati na ishara kwamba huyu ataka kumkimbiza asikurithi, basi ambapo hapana, atakurithi. Pia mzazi hana nafasi ya kutoa wasia akasema mimi nausia mtoto wangu fulani asinirithi. Kuna wengine wasema hivyo, mimi sitaki kurithiwa na fulani, kama vile mirathi ni haki yake yeye. Ile mirathi ni haki ya warithi, na aliyetoa mgao wa mirathi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe huwezi kuhusia kwamba fulani akurithi na fulani asikurithi, huna mamlaka hayo. Hata ukiandika ukapeleka mahakama gani sijui wapi huko, ikaandikwa hivyo kwamba fulani katika watoto wako wasikurithi, maadamu vigezo vya kisheria vimetimia kwamba huyu ni mtoto wako na hakuna vizuizi vya kurithi, atakurithi. Na mwingine katika watu ambao si katika watoto wako au katika watu wako wanaokustahili kurithi, pengine ni mtoto tu umemlea, kusema na huyu pia apewe mirathi, hatapewa. Kama wataka kumpa wewe mpe kitu katika mali yako na hali ya kuwa wewe mzima, au waombe wale warithi, jamani, katika ile mali yenu basi mtazameni na huyu ndugu yenu mmeishi naye kwa uzuri, wao watakuwa na khiari. Lakini suala la kupanga kwamba fulani arithi na fulani asirithi, hilo hapana. Pia mimi nikifa, nyumba fulani ichukuliwe na fulani, na kitu fulani kichukuliwe na fulani, na fulani na fulani watashiriki, hilo jambo halitapitishwa. Wewe hukuambiwa ugawe mirathi unavyotaka wewe, sheria haikubali jambo hilo. Sema sasa hivi Haya mambo yanakuwa yanatiliwa nguvu kwa sababu kuna mambo mengi, kuna njia nyingi za kuikwepa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wewe ukifanya hivyo ufanya dhulma, na utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini uligawa hivi na Allah amegawa hivi? Kakufundisha nani utaratibu huo? Kwa hiyo kwa salama ya kumnusuru mzee wenu au jamaa yenu ili asipate matatizo mbele ya Allah, kama wasia wake ameuandika ni mbaya, uko kinyume na mafunzo ya Allah tabaraka wa taala, msiutimize, mjifuateni sheria. Kweli baba amegawa, amesema nyumba fulani apewe mtoto fulani, nanyi mko wengi, kwa nini apewe fulani? La wasiyata lilwarithi, sheria sema hakuna kuhusia mali apewe mrithi, mwenye kurithi. Hapana, haifai. Ukitoa mali kuwapa watoto, wape wote, au zuia kwa wote, ila kama kuna sababu za msingi. Mathalan, mtoto wako mmoja amesimama na wewe katika biashara, wafanya naye biashara, mpe share katika biashara yako kwa sababu ya vile anavyofanya, hisa yake apate. Na kadhalika katika jambo hili pia, hivi sasa imetokea kwamba mtu ukishaoa mke, ni mmoja amekukuta una mali au huna, basi ukifa tu mmechuma wote, na mahakamani atakwenda, tumechuma wote, kwa hiyo tugawane. Bali sio kufa, kuna wengine wanatumia kwamba ndio njia sasa ya kuwazuia wanaume wasiongeze wake. Akishaoa mwanamke, akishaolewa mume ana mali, atadai talaka, na akidai talaka atakwenda mahakamani kwenda kudai mali mlizochuma. Sasa tutagawana nusu kwa nusu hapa, basi bwana, sio tena. Hii nayo pia vile vile ni sehemu katika dhulma. Kama wanawake kweli wana sehemu katika mali yako, wewe umetafuta, lakini katika biashara unayofanya na mwanamke kaingiza pesa yake, iandike kwamba katika biashara hii mwanamke ana 20%, ana mchango wake wa pesa, haki yake isipotee. Kwa hiyo kama atakuja mwingine, atakuja na mwingine, lakini wajua kwamba huyu kuna mchango ameuweka wa mali, umemshirikisha katika jambo hilo, kwa hiyo ana nasibu pale. Basi ukifa kabla ya kugaiwa mirathi, yeye apewe lile fungu lake, kama ni 20% yake achukue, kama ana ushirika katika hiyo mali. Lakini isije ikawa kwamba mimi nilikufulia suruali zako, nilikuwa nakaa nyumbani na kulelea watoto wako. Haya ni katika wajibu wako wewe sasa. Haina maana kwamba sasa ndio una ushirika na mali ya mume. Huu ni utaratibu wa kimakosa, sheria ya Kiislamu hauukubali. Na ukipata mali kwa njia hii, umepata kwa njia ya dhulma. Wadhulmu dhulumatu yawm alqiyama. Umefahamu jamani? Kwa ni mambo yameingia sana katika familia sasa hivi, na wanawake wanaongozwa hivyo, wanashawishiwa hivyo, nenda kadai haki zako, nenda kadai haki zako, mmechuma wote nini, alikuwa hana kitu, alikuwa hana kadha. Ukishajua hivyo kwamba huyu ni mume wako na wewe una nasibu yako, andikishia neno kwamba mimi nina kitu fulani, pengine wewe asilimia yako ni kubwa zaidi ya mtaji. Umeuza shamba lako, umeuza nyumba, umeingiza kwenye biashara ya mume wako, mmefanya biashara akatajirika. Angalia asilimia yako ni ngapi, andikishia neno. Hakuna dhulma, hakuna kudhulumu wala kudhulumiwa. Kwa hiyo tumetilia mkazo katika jambo hili kwa sababu mambo yamevurugika sasa hivi kwa sababu ya tamaa za kilimwengu, kwa sababu ya tamaa za kilimwengu, mpaka Waislamu wameingia katika mtego huu, wakaiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamume hatakiwi kuwadhulumu watu kama kumdhulumu mkewe au watoto wake katika jambo la mali. Fa'atu kulla dhi haqqin haqqa, mpeni kila mwenye haki haki yake.